Hello guys, it's another day tunakutana kupitia Malaika TV. Karibu kama kwa mara ya kwanza unaingia katika channel hii au ndio unakutana na hii channel kwa mara ya kwanza. Hii ni channel ambayo tunaongelea skin care. Hii ni channel ambayo tunaongelea vitu mbalimbali, madini mbalimbali ambayo yatakupa ngozi nzuri. Kama ndio vitu ambavyo uko interested navyo na unavitafuta na unapenda skin care, basi hii ni channel sahihi sana. Tuna vitu vizuri ambavyo tunaambiana hapa jamani, tunapeana. So usisahau kusubscribe. Minya neno ile subscribe hapo chini ili kila video nikiupload wewe unakuwa wa kwanza kuipata. Na kwa wewe ambaye ni subscriber wetu, asante kwa support yako, asante kwa kuendelea kutazama video zetu, asante kwa watu wanaonitafuta, kwa wateja wangu wanaotoka YouTube, asanteni sana kwa support yenu. Tunauza vipodozi vya aina mbalimbali, tuko Makumbusho, Dar es Salaam, lakini mikoani tunatuma, na tuna product zetu za Malaika ambazo zinafanya vizuri sana sokoni, ambazo zina wateja wengi kwa sababu ni product ambazo zina matokeo na zina uhakika. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunakipenda na zina feedback nyingi. Ukiingia pale kwenye account yetu ya Instagram Malaika Vipodozi, utaona feedback za wateja ambao wanatumia seti yetu ya Malaika. Kwa kama nao unataka kutumia seti ya Malaika, basi tucheki Instagram au unaweza kucheki kupitia nambari za simu 0786272249, na moja kwa moja utatupigia na utazungumza na mimi. Yes, bila kuchelewa twende kwenye tips za siku ya leo. Leo nitakutajia listi ya vitu ambavyo vitakupa ngozi ya kuglow. Kuna watu hawajui maana ya glowing skin. Unasikia tu labda kuglow, ngozi iliyo glow, lakini haujui maana ya ngozi iliyo glow. Kuna ngozi kuna watu wanapaka lotion, wanapaka body creams, wanapaka vitu tu kwa ajili ya lengo fulani, labda anataka kung'arisha ngozi, kwa anachukua lotion yake anapaka tu. Hicho kitu ni tofauti na kuwa na rutini ya ngozi. Kisha kuwa na rutini ya ngozi ina maana una vitu muhimu na ni zaidi ya kimoja ambavyo vitatumika katika kuitunza ngozi yako. Hauwezi kusema unataka ngozi nzuri na kuwa unatumia tu body cream unapaka siku zote. Ngozi itafika itachoka, ngozi itakuwa haina muonekano mzuri. Ukikutana na mtu ana ngozi inayo glow, ngozi inayong'aa, ni ngozi yenye afya, ni kwamba uko na rutini yake maalum, ana vitu vyake zaidi ya kitu kimoja. Napataga shida sana kwa wateja wangu, unakuta nakuja na mtu, mimi ukija kwangu sikutajii kitu kimoja, wala siwezi kukuuzia kitu kimoja kwamba kitakusaidia kwa matokeo unayotaka. Naanziaga vitu vitatu kwa sababu unajua hauwezi kupata matokeo mazuri kwa kutumia lotion peke yake. Kuna sabuni, kuna shower gels, kuna scrubs, kuna serum za usoni, facial serum, kuna vitu vingi sana ambavyo vinafanya upate matokeo ya kuwa na ngozi nzuri. Hivyo usipate shaka kwa sababu tayari umekuja katika channel hii, nitakuelekeza rutini ni nini, vitu vyote vya muhimu vya kuwa navyo ili upate ngozi iliyo glow. Glow ya ngozi ni huu ung'aaji unaouona. Kwa mfano kwenye uso wangu unaona kuna kung'aa vile kwa ngozi, ngozi inakuwa ina mvuto sana. Yaani hata ukitoka mtu anakuuliza unapaka nini? Ukiona hivyo ujue kwamba ngozi yako imeglow, ngozi yako ina mvuto. Kwa hiyo leo nitaenda kukutajia listi ya vitu kuanzia cleanser, kuanzia sabuni, kuanzia serum za usoni, na hapa kuna mchanganyiko kwa nitakuelezea zaidi kwa sababu kuna wengine wanasema hii serum naweka kwenye mafuta unapaka usoni, nitakuelezea. Pia kuna shower gels au body wash au kuna scrubs, kuna lotions, zote nitakutajia hapa siku ya leo, mtiririko jinsi unavyotakiwa kutumia asubuhi na usiku. Kama video hii itakuwa haijatosha au ni ndefu sana, nitafanya video ya pili, lakini nitakuelezea vitu vyote muhimu. So twende moja kwa moja katika hivyo vitu.
Tukianza na kusafisha ngozi general, kuna vitu vya muhimu kama shower gel, sabuni, scrub, brush ya kuogea, gloves. Yani 90% ya matokeo ya product za skincare zinaanzia kwenye kuoga bafuni. Kama haujaoga vizuri, hauwezi kupata matokeo mazuri. Kuoga vizuri sio kujisugua sana, lakini kutumia product ambazo zina exfoliate ngozi. Ku exfoliate ngozi ni kusafisha ngozi kutoka ndani, kwa sababu huwa tunaoga tu, lakini tunasafisha ngozi juu, ndani bado ngozi inakuwa ina uchafu. Lakini ukipata product sahihi ambazo zina exfoliate ngozi, inamaanisha zinasafisha ngozi kutoka ndani mpaka vitobo vya ngozi vinasafishika, uchafu unatoka. Kwa hiyo hata ukipaka product nyingine zinaingia, zinafanya kazi vizuri. Kama una dead skin, una ngozi iliyokufa juu, imesababishwa, I mean, imeharibika kutokana na jua, scrub, hizo sabuni zinazo exfoliate ngozi zinaiondoa. Kwa sababu assume upake lotion au product nyingine kwenye ngozi ambayo imekufa juu, hauwezi kupata matokeo. Lakini kama ukiexfoliate ngozi, umeondoa ile dead skin juu, alafu ukaenda kupaka mafuta yako, yatafanya kazi kwenye ile ngozi ambayo inatakiwa ifanyiwe kazi. So hivyo ni muhimu.
Siwezi kukielezea kila kitu kimoja kimoja, lakini vyote nilivyokutajia hapo vina muhimu. Ukifika dukani tutakuelekeza ni scrub gani kulingana na ngozi au shower gel gani au sabuni gani utumie kulingana na matokeo unayotaka na aina ya ngozi yako. Lakini vyote vina umuhimu katika kutengeneza muonekano wa ngozi. Hata kama utajikuta bajeti yako labda imekuwa ndogo kidogo, ni bora ununue vitu vya kuoga kwanza kabla hata ya kile kipodozi unachoenda kupaka, kwa sababu bila hivi vitu, hii ndio foundation, ndio msingi wa skin care wa kutengeneza ngozi. Kwa hakikisha unapata vitu vya kuoga vizuri. Hii hatua ya pili nitaita kutibu ngozi, japo sio lazima iwe kutibu ngozi. Hata kwa watu ambao ngozi zao hazina shida yoyote ya uso, I mean ngozi za uso, wanaweza kuwa na mtiririko huu, ni lazima wawe na mtiririko. Lakini hasa kwa watu ambao tayari wameharibika uso, watu ambao tayari wana chunusi, wana ngozi za mafuta, hivi ni vitu muhimu. Ukishaoga sio kwamba ndio umeshamaliza, unatakiwa uso wako uwe na specific vitu ambavyo utaenda kuvitumia kuusafisha, kwa sababu uso ni sehemu ambayo iko sensitive sana, na uso ngozi yake ni tofauti na ya mwilini. Kwa hiyo vitu kama cleanser ni kitu ambacho kinasafisha zaidi ngozi, toner inasafisha ngozi zaidi, sabuni ya kuexfoliate unatafuta, kama ni ile ambayo umeogea ni sawa pia. Alafu vitu muhimu ambavyo vinakufuata baada ya hapo ni kama serum. Serum inaweza ikawa ni anti-aging au ni ya kukausha chunusi au ni ya kutibu kile tatizo ambalo unalo. Kitu kingine ni ile face cream ambayo pia nayo inaenda kutibu au kutengeneza ngozi ya uso. Na kitu cha mwisho ni sunscreen. Hichi ndio kitu muhimu sana. Ukishapaka vitu vyote hivyo, ukaenda kutoka juani bila kupaka sunscreen, ina maana vile vitu vitakuwa tena ni sumu kwenye ngozi yako. Lakini ukapaka sunscreen ina protect vile vitu vifanye kazi ndani, ila jua lisiharibu ile ngozi yako. Kwa sababu kama utapaka product na ukatembea juani, basi jua litatumia vile vile vipodozi ambavyo wewe umepaka kama tiba kuharibu ngozi yako. Kwa unakuwa protected dhidi ya jua kwa kutumia sunscreen. Kwa ni kitu muhimu sana.
Nikirudi kwenye serum, serum ziko za aina mbili. Aina ya kwanza ya serum ni serum ambazo ni za kawaida ambazo zinapakwa direct kwenye ngozi, yani unapaka kama mafuta na hasa zinakuwa ni za usoni. Alafu kuna serum za aina ya pili ambazo ni serum ambazo ni concentrated ambazo unatakiwa mix kwenye lotion. Na hizi serum mara nyingi zinakuwa ni zile serum ambazo zina lengo ya kung'arisha ngozi. Hauwezi kupaka serum, asije kukudanganya mtu kwamba kuna serum ya kung'arisha ambayo ni kali ambayo utaipaka direct kwenye ngozi. Hapana. Serum ambazo unapaka kwenye ngozi ni hizo za kutibu au kuleta matokeo fulani katika kutengeneza ngozi, kama vitamini C inapakwa direct kwenye ngozi. Kuna serum za collagen, kuna serum za anti-aging, kuna serum za kutoa makovu za pigmentation zinapakwa direct kwenye ngozi. Lakini serum za kung'arisha ambazo ni very concentrated serums zinatakiwa zimixiwe kwenye lotion.
Yes guys, na video yetu itaishia hapa kwa siku ya leo kwa sababu tayari imechukua muda mrefu, lakini nitaendelea kukuelezea rutini na vitu vya muhimu vya kuwa navyo katika video mbalimbali nitakazoendelea kuziupload. Hii ni page yetu ya Instagram Malaika Vipodozi, unaweza kucheck. Mpaka next time, bye bye.